Wananchi zaidi ya 5,000 wa vijiji mbalimbali kata ya Mababu wilaya ya Kyela mkoani Mbeya watanufaika na mradi wa maji unaotekelezwa kupitia mfuko wa maji nchini. Hayo yameelezwa na meneja RUWASA wilaya ya Kyela Tanu Deule kata ya Mababu wakati akitoa taarifa mbele ya naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi.
Nitoe maelezo kuhusiana na mradi. Hapa ulipo ni kwenye tenki la maji ambalo lina ujazo wa lita 150. Ni sehemu tu ya ujenzi wa mradi mzima wa Mababu. Mradi huu wa Mababu ulianza tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka jana, na gharama ya mradi mzima ni milioni 344,918,750. Kwa hiyo fedha ambazo tayari zimeshatumika mpaka sasa ni milioni 123,580. Fedha hizi zinatoka katika wizara kwenye mfuko wa maji wa taifa unaitwa National Water Fund. Utekelezaji ulivyopangwa toka mwanzo ulikuwa wa miezi 6 na asilimia kwa ujumla wa mradi uko asilimia 65. Tarehe ya kumaliza ni tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu. Fedha ambazo zimeshapokelewa mpaka sasa ni milioni 100. Utaona ni pungufu kuliko tulizotumia kule juu. Kazi zilizopangwa kutekeleza, Mheshimiwa Naibu Waziri, ilikuwa ni ujenzi wa tenki la ujazo wa lita 150,000. Na hapa niseme kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, hili kwenye mpango wa mwanzo ilikuwa ni jengo la lita 120,000, lakini sisi tukaangalia chanzo tukadhani tuongeze lifike 150,000 ili tuhudumie na kijiji cha Kilombero. Kwa hiyo tuliongeza kama lita 30,000. Kwa hiyo ni mjengo kubwa zaidi. Kwa hiyo kazi nyingine ilikuwa ni kuchimba mtaro na kulaza mabomba na kuyafukia kwenye urefu wa kilomita 13.31. Alafu ujenzi wa vituo 12 vipya, ukarabati wa vituo vya zamani 19, ujenzi wa tenki dogo la kupunguzia mgandamizo wa maji, alafu na ujenzi wa chemba 5 za kugawa maji kwenye zoni mbalimbali. Kazi zilizotekelezwa Mheshimiwa Naibu Waziri mpaka sasa, ujenzi wa tenki la kuhifadhiwa maji ya lita 150,000 ndio hilo tunalosema lishakamilika 100% kwa maana kwamba lilikamilika tukajaza maji tukasubia miezi 4 kujiridhisha kwenye viungio outlet kama yanavuja au nini. Kwa hivyo yako sawa sawa, yule fundi tukamlipa malipo ya mwisho. Kwa hiyo uchimbaji wa mtaro hadi kufikia mpaka sasa hivi umeshafikia 64%, kwa maana kilomita 8.6 katika kilomita 13.1 imeshachimbwa na kufukiwa na mitaro. Kwa hiyo tuko 64% ya mitaro. Lakini ujenzi wa vituo vya kuchotea maji mpaka sasa tuko 41.6%, kwani vituo 5 tayari vimeshajengwa, bado 7 katika vile 12.
Diwani wa kata Mababu Rashid Yahaya na mwenyekiti wa kijiji Yona Mwakalindile wamefurahishwa na mradi huo unaotekelezwa katika kata yao.
Naitwa Rashidi Yahaya Kunjelenje, diwani wa kata ya Mababu. Nikushukuru waziri kuja kukagua mradi. Tuko kwenye hatua za mwisho. Nimshukuru meneja, tunashirikiana vizuri. Na ilipotokea ile tatizo la kuibia mabomba tulishirikiana. Na mimi kama diwani niliagiza nikasema mabomba yarudi. Na ndio hicho, hata mtendaji wangu nilimwambia kwamba hangaikia hili kuhakikisha mabomba yamerudi. Nikushukuru waziri kuja, ni nafasi yangu ya kusema. Nina vijiji vitatu. Nimepata kijiji cha Mababu na kijiji cha Kilombero. Lakini kuna kijiji cha Ngieki wamekosa maji. Nikuombe, nimeona niseme kwako, ndio pa kusemea, japokuwa nimepeleka maombi huko, lakini nikaona niseme kwako sababu umefika kwenye kati yangu. Nakuomba sana nisaidie.
Jina naitwa Yona Afu Mwisi Mwakalindile, mwenyekiti wa kijiji cha Mababu. Mimi nishukuru serikali, kwa wilaya, naibu waziri na viongozi wengineo mliongozana na msafara wa mheshimiwa waziri. Kweli mimi nilivyokuwa nimeshapata taarifa kuletewa mradi wapo, niweza kufurahi sana. Pia iliweza kuleta changamoto kwenye ununuzi wa eneo hili hapa. Lakini nikakaa na serikali, nikajua kwamba watu wa RUWASA wa serikali ndio watanunua nini eneo. Nikaja nikapewa dakika za mwisho. Nikakaa na halmashauri yangu, tukachakata, tukasema tunaenda kukopa hela. Tukaenda tukakopa hela, tukawakilisha kwa wadau waliokuwa wameshatuuzia eneo hili hapa. Lakini kwenye prosesi tu hizi hapa za ujenzi wa tenki tukaenda vizuri kama ilikuwa imeshaongea meneja wa RUWASA. Lakini kwenye mabomba aisi ndio umekuja kutoa fola kali sana kwenye kijiji changu. Na mimi nimeumia sana. Ila nashukuru, naomba tu kwamba hata wananchi niweza kuwaomba kwamba jamani tusaidiane. Kwa sababu mradi tumeshaletewa sisi. Mahali popote tukapoona bomba hizo hapo muweze kutoa taarifa. Kwa mimi niwashukuru ujio wenu, bomba tumeshaliona, niwashukuru sana.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji amesema serikali iharakishe umaliziaji wa mradi kwani wananchi wanao uhitaji mkubwa.
Naitwa Winifrida Joseph Mtweve, ni mwenyekiti wa mradi.
Nashukuru sana kwa mradi huu na waziri. Tunashukuru sana kwa maendeleo ya Mababu. Kwanza tumepata afadhali saa hizi maji kidogo yametufikia, lakini si kwa wingi. Lakini bado tuna kilio. Tunakuomba basi.
Sina tenki limekamilika.
Bado watu wanahitaji. Asante, karibu tena.
Kwa upande wake, naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi, mbali ya kufurahishwa na maendeleo ya mradi huo, hakupendezwa na kitendo cha wizi wa mabomba.
Jumaa Aweso oye! Awali ya yote wana Mababu, tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupa fursa, neema, uwezo, afya ya bure kuweza kutekeleza majukumu yetu ya kibinadamu. Lakini vile vile wana Mababu, nimekuja na mkuu wa wilaya mgeni kwetu, si ndio eh? Naye tumshukuru sana kwa ushirikiano. Ni mzee wa kazi, kasi yake ni kubwa sana. Na ni afande huyu. Ukicheza cheza tu shauri zako yatakayokukuta. Kwa hiyo ni afande ambaye anajua sheria, kwa hiyo hayakurupuki na mtu, ila ukiingia 18 zake unashughulikiwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninakushukuru sana kwa ushirikiano toka asubuhi nilipofika hapa Kyela. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakushukuru pia kwa kuja na kamati yako ya usalama ya wilaya. Lakini vile vile niwashukuru wataalamu wa Wizara ya Maji kwa kupitia RUWASA na Mamlaka ya Maji. Ndugu waandishi wa habari, tuko hapa kuona huu mradi wetu wa Mababu. Ni mradi ambao sisi kama wizara tunautegemea sana kupunguza makali ya maji katika wilaya ya Kyela. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo kakaangu Ali Mlaghila amekuwa akiupigia kelele sana huu mradi, pamoja na miradi mingine mikubwa, pamoja hata na matumizi ya Ziwa Nyasa. Tumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu. Wana Kyela, wana Mababu, mmetuletea kijana mchapakazi. Ufuatiliaji wake ndio matunda ya hii miradi kufikia hatua hizi. Nikiwa kama mbunge mwenzie, naibu waziri wa maji, nitaendelea kushirikiana na mbunge wenu kuhakikisha miradi yote ya maji Kyela tunailetea fedha kwa awamu. Kadiri fedha itakavyokuwa inapatikana, lazima tukumbuke Kyela ili kuona kwamba tatizo la maji tunakwenda kulimaliza, kama sio kulimaliza, kulipunguza kwa asilimia kubwa kabisa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakati Mheshimiwa Rais anaomba ridhaa ya kuendelea kushika dola, tunahitaji maeneo ya vijijini yaweze kufikiwa maji kwa asilimia 85, lakini maeneo ya mijini kwa asilimia 95. Kwa kasi ya waziri wa maji Jumaa Hamidu Aweso, tunasema tutakwenda zaidi ya matarajio ambavyo yalikuwa, kwa sababu tunashirikiana, anatuongoza vizuri, anatupa nafasi ya kufanya kazi. Lakini vile vile tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, bajeti yetu ya maji katika ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipita kwa kishindo cha kihistoria, lakini mama akasema bado nataka maji yaweze kuwafikia wananchi ndani ya wakati. Ametuongezea fedha bilioni 207. Mwanamama huyu ukimfuatilia hapa majuzi amesema anatamani tumuite mama maji. Kwa hiyo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mama maji, na mimi naibu waziri wa Wizara ya Maji ni mama maji. Mwanamke anaendeleaje kubeba ndoo kichwani? Tutatembea usiku na mchana kuhakikisha maeneo haya yote ya pembezoni pamoja na maeneo ya mijini huko kuona maji yanapatikana karibu na makazi, na tutaendelea kuwaelimisha wananchi tuvute maji katika makazi yetu. Tunatamani kuwaona wakina baba, muwapende zaidi mama zetu, wake zenu, watoto wenu wa kike, waache kubeba ndoo kichwani. Hata hatua 20 afungulie maji nyumbani, aweze kuchota, aweze kutumia, maisha yaendelee kuboreka. Ndugu zangu, changamoto hapa ni fedha tu zinakuja taratibu. Nikiwa kama naibu waziri wa maji, naomba niwahakikishie tutaendelea kuleta hizi fedha. Hata ule mradi wa Kisiosio na wenyewe vile vile mwezi ujao tutaletea angalau milioni 100 ianze kufanya kazi. Ile 76 ya juu tutaifuatilia mgao ule wa mwezi unaofuata. Tutazileta kwa awamu, lakini lengo ni kuona kazi zinaendelea kufanyika. Hakuna mtu wa kukaa chini. Ni kazi kazi usiku na mchana, tuhakikishe maji yanawafikia wananchi. Ndugu zangu, kwa kuongea haya, niombe kuwashukuru tena kamati ile chombo cha watumia maji, nimshukuru mwenyekiti wa huu mradi, mpendwa wangu hapa, dada yangu, mwanamke mwenzangu, na kushukuru sana kwa ushirikiano ambao mnaweza kushirikiana huku pamoja na wataalamu wetu, tunaona mambo yanakwenda vizuri. Tuongeze uaminifu katika shughuli hizi za kuwawakilisha wananchi. Lakini nisikitike kwa kitendo cha mabomba kuibwa, ni kitendo kibaya. Hawa ni watu ambao wanatakiwa watafutwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakuomba sana, hawa watu lazima tuwapate na sheria ichukue mkondo wake kukomesha vitendo vya aina hii. Haiwezekani serikali tunakusanya kodi za wananchi tunazileta katika matumizi, alafu mtu mmoja au wawili watake kutuharibia kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakuamini sana, ninaamini hawa watu watapatikana. Vyombo vyako vifanye kazi kwa haraka, isichukue muda mrefu, ili tupate matokeo, tuwashughulikie hawa watu, waturejeshe mabomba yetu. Sisi hiyo kilomita 1 ni kubwa sana katika kuhudumia wananchi, itakuwa ni vizuri sana. Lakini ni wasii wananchi wa Mababu, tuwe walinzi namba moja wa miundombinu ambayo serikali inaleta kwenye maeneo yetu, iwe ni vitendea kazi kama hayo mabomba yaliyoibwa, iwe ni mradi uliokamilika kukabidhiwa kwenye jumuiya ya watumia maji. Tuhakikishe tunakuwa walinzi namba moja. Sisi serikali hatuwezi kumwomba mkuu wa wilaya usibia tupe askari wakuja hapa na mtutu kulinda miundombinu ya maji, isipokuwa tunawasihi nyinyi watumiaji, nyinyi mnaoishi haya mazingira, tafadhali tunzeni miundombinu kwa sababu ni ya gharama kubwa, na hizi fedha tunatakiwa tuzikusanye kwenye kodi za wananchi na tuweze kuzitawanya Tanzania nzima.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Kyela, kamishna msaidizi wa magereza Ismail Mlawa amesema wale wote waliohusika na upotevu wa mabomba watasakwa haraka iwezekanavyo.
Binafsi Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nakushukuru. Tunajua jamani, tuna bahati Mababu kutembelewa na naibu waziri. Huyu naibu waziri ni waziri wa nchi nzima, lakini kama mnavyofahamu Tanzania ni kubwa, lakini leo pamoja na shughuli zake nyingi alizokuwa nazo ameamua kutembelea Mababu, maana ametujali. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa kutoa muda wako kutembelea sisi Mababu na hususan wilaya ya Kyela. Ni kuahidi wale wote waliohusika na wizi wa bomba zile watakamatwa ndani ya muda mfupi.
Amina.
Naambiwa taarifa yao imekwenda polisi. Nataka nifuatilie kwa nini polisi mpaka leo. Tunataka tusikie watu wako mahakamani, wamefungwa. Kwa hiyo wote waliohusika wape salamu, yani salama yao ni kurudisha hizo bomba.
Warudishe vitu vyetu.
Hiyo ndio salama yao. Kwa hiyo wahusika hapa, viongozi wa Mababu, mwapelekee salamu hao watu kwamba tutaki masiara na mali ya serikali. Serikali inafanya jitihada kuwaletea huduma wananchi, alafu watu wachache kwa ubinafsi wao wanataka kuiba mali ya serikali kwa manufaa yao binafsi. Hiyo hatutakubali. Kwa hiyo salamu ziwafikie, na Mheshimiwa Naibu Waziri na kuhakikishia hao watu watakamatwa.
Amina.
Bahati mbaya hili limetokea kabla sijaripoti wilaya ya Kyela. Kwa hiyo kwa vile nimelipokea sasa hivi nimetaarifiwa kwamba limetokea hilo, basi muda mfupi tu hao wote watakamatwa.